Tutaliona neno la Bwana kutoka kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 na mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na najua ya kwamba Bwana atatubariki tutakapokuwa tumelisikia neno hilo katika jina la Yesu. Na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Neno la Bwana lasema hivi: Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa, wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninataka kunena kuhusu Mungu ambaye ana uwezo wa kufufua tena. Wakati kama huu ambao tunapitia mambo mazito mazito, ugonjwa huu ambao umetikisa ulimwengu wote, uchumi wa nchi unazidi kusorota kila siku, na vile vile bidhaa nyingi hasa zile zinatumika kila siku na watu katika nchi yetu ya Kenya zinazidi kupandishwa bei kila siku. Ni vyema kuwa na ufahamu ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye ana uwezo wa kuinua mambo yale imekaa kama imekwama na kukufa tena na kuipatia uhai. Bwana asifiwe. Ni vyema kuwa na ufahamu huo ya kwamba we serve a life giving God. Mungu ambaye mambo yale imeharibika, hata kama yaweza kuonekana kama haitasimama tena, ana uwezo wa kuisimamisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu mwenyewe alimdhihirishia mtumishi wake Ezekieli maneno haya ninayonena nawe, mtu wa Mungu. Na Ezekieli katika mahali tumesoma anasema ya kwamba alichukuliwa katika roho akapelekwa katika bonde fulani. Bonde hili lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na anasema akatembezwa katika bonde lile, akaiangalia na kuizunguka ile mifupa pande zote, na anasema ya kwamba mifupa ile ilikuwa imetapakaa katika ile bonde Na ilikuwa mikavu sana. Hii ni kumaanisha, maana mifupa hii ilikuwa ya watu walikuwa wamekufa, nyama zao zikaoza, wakasahaulika, na mifupa sasa haikuwa na hata dalili kidogo ya kuwa hai. Bwana asifiwe. Na alipoiona mifupa hiyo yote, Bwana akamuuliza swali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akamuuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza ishi tena? Na huyu nabii, pamoja na kuwa na uzoefu mkubwa wa kujua vile Mungu anavyofanya kazi, pamoja na kuwa alimfahamu Mungu ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu, yeye hakuweza kujibu Bwana swali hili. Kwa maana katika ile bonde, ndugu wapenzi katika Bwana, hakukuwa na kitu kingine kinaonekana ila tu vifo, kukata tamaa. Kwa Kiingereza tunaweza sema there was nothing else in that valley but lifelessness, hopelessness and desperation. Bwana asifiwe. Na hali hiyo ikawa ya kwamba huyu mtu wa Mungu hata hangejua ni mfupa gani ambao ulikuwa wa gani na zilikuwa za mwili gani, maana zote zilikuwa kavu sana na zimetawanyika kule. Haingekuwa rahisi au haingewezekana kwa mwanadamu hata kujua hawa watu walikuwa watu wanaoishi aje, hawa ambao wamekufa, hawa watu walikuwa watu wa kabila gani, hawa watu walikuwa watu wa hali gani, ile tunaita status. All bones were dry, na hakukuwa na chochote kile kinaonyesha kama wanaweza pata kuishi tena. Na kwa ajili ya sababu hizo, huyu mtu wa Mungu hakuweza kupeana jawabu kwa Mungu. Kile alifanya, alimjibu Bwana akamwambia, wewe Bwana peke yako ndio wajua. Bwana asifiwe. Kuna hali wapendwa katika maisha yetu zinatokea, na unakuta ya kwamba you are also hesitant like this prophet. Kwa ajili ya vile hali hiyo imeharibika, unaona ya kwamba nikisema ya kwamba hali hii inaweza rekebishwa, nikisema ya kwamba mtu huyu anaweza pona, nikisema ya kwamba biashara zinaweza inuka tena, nikisema ya kwamba ugonjwa huu unaweza kwisha, I will not be telling the truth, kile ninasikia moyoni. Bwana atusaidie sana. Na huyu mtu wa Mungu akawa anasikia namna hiyo, na akamwambia Bwana, wewe peke yako ndiyo wajua. Lakini aliposema hivyo, ni nini ilifanyika? Haleluya! Neno la Bwana linasema hivi, Bwana akaamuru, akamwambia, ongea kwa unabii au tabiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mtu huyu wa Mungu amekosa jawabu, kama vile tunaweza kuwa tumekosa jawabu leo na kesho na siku zingine kwa ajili ya mambo vile ilivyo, Bwana alimwambia, toa unabii, ule mstari wa 4, juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu mwenyewe akamwambia huyu nabii ambaye ameshindwa kusema kama hali hiyo ingerekebika, akasema, ntabiri kwa neno langu, uiambie mifupa hii mikavu, hii ambayo haionekani kuwa na tumaini, hii ambayo huwezi ukajua ni kina nani hawa waliokuwa wanaishi na waliishi lini na waliuawa kwa nini. Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, nitawatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu wapendwa, ana uwezo wa kuinua hali yoyote ile, haijalishi imeharibika kiwango gani. Na Biblia inasema alipoanza kutabiri sawasawa na amri ya Mungu, mambo ilifanyika.
Na anasema ya kwamba kukawa na mshindo. Wakati tu alinena, Mungu amemwambia nena, na kukawa na mshindo, ile mifupa ikianza kurudiana yenyewe, kukawa na mtetemeko wa ardhi mahali pale. You can imagine mifupa mikavu inaanza kutafutana, kila mfupa unatafuta mwenzie, na finally zikashikana, na anasema sikawa sasa ile tunaita kwa Kiingereza skeleton. Maana Bwana amesema inenwe namna hiyo. Baadaye akaona mishipa imeanza kujiform, baadaye akaona nyama zimeingia, na sasa akaona hakika sasa hawa si mifupa tena, ni wanadamu, lakini hawako hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu akinena, anenee hali fulani, hata kama imeharibika kiasi gani, hata kama watu wameitupia mikono, hata watu wamefujika moyo wakasema hiyo imeisha. When God speaks, he speaks life. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaongea uhai. Anaposema enyi mtaishi, hakika wale wanaonenewa neno hilo wataishi. Na ni vizuri mpendwa kuliamini neno hili mchana wa leo, maana Bwana alihakikisha mambo haya imejulikana na ikanakiliwa katika neno lake takatifu, ili siku kama ya leo tupate uhai na tupate tumaini ndani yake ya kwamba ana uwezo wa kutuinua tena. Na Biblia inasema Mungu akamwambia tena, nena tena, utabirie sasa mili hii iliyokufa, utabirie pepo ine za ulimwengu, usitabirie, usiamuru siingie katika mili hii. Na Biblia inasema alipokuwa akinena, wale watu wakapokea pumzi ya uhai tena, wakaishi. Na mstari ule wa 10 anasema ya kwamba wakasimama. Hapo ndipo Ezekieli aliona ya kwamba ni jeshi kubwa, akajua walikuwa jeshi, akajua walikuwa watu wa aina gani, maana Mungu wetu amenena neno, na neno hilo alilolinena limerudisha watu waliokufa kitambo wakawa hai tena. Praise the name of the Lord. Ilikuwa ni ngumu kwa mtumishi wa Bwana kusema hali za mifupa ile inaweza badilika, lakini Bwana alipoona ana sita sita akampatia mwongozo. God guided this man on how to bring back to life. Jina la Bwana libarikiwe sana. The dry bones. Na akampeleka hatua kwa hatua, and eventually those bones were no longer dry bones, but they were people, a great army. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, hali hii yetu ambayo imefurugika sana kwa ajili ya ugonjwa huu, uchumi huu wetu ambao umefurugika sana kwa ajili ya ugonjwa huu, tumwaminini Bwana ana uwezo wa kufufua tena. Wewe unayenisikiliza na mwili wako unakusubua, your health can be revived again. Wewe unayenisikiliza na familia yako inayumbayumba, inaweza simama tena. Liamini tu neno la Bwana. Haleluya. Unene kama vile linavyosema unene. Utembee katika mienendo ile neno la Bwana linaamuru. Ufikiri kadri na vile neno la Bwana linakuamuru kufikiri. And I want to assure you, there shall be life again in those areas of your life ambazo unasikia kwamba hakuna matumaini. Mahali ambapo hakuna matumaini, Bwana huleta tumaini. Mahali ambapo hakuna uzima, Bwana huleta uzima. Mungu wetu akubariki sana unapoinuka tena na kuishi tena, maana Bwana amenena. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo, hata ukiwa hapo kwako nyumbani, I want to pray with you, maana we serve a life giving God. Na katika hali zako zote usiwe na hofu, yeye atakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru wakati huu ambao umetupatia kulisikia neno lako. Mifupa mikavu ilikuwa mikavu sana, hata mtumishi wako Ezekieli akashindwa kusema kama inaweza ishi tena, lakini kwa neno lako iliweza kuishi tena. Bwana, hata sasa Naombea hali zote ambazo watu wako na watumishi wako wanapitia. Zingine zimekosa matumaini, zingine hawawezi sema kama zinaweza inuka tena. Kwa neno lako sipate kuinuka, wagonjwa wapate kupona, wasio na amani wapate amani, ambao biashara zao zinaanguka upate kuziinua tena. Ninawanenea neno la baraka, neno la faraja. Bwana, wewe uinuae, wainue tena katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watu wako na uwatende mema. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tumpigie Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo.